Kubwa.
Okay, sawa. Kwa upana na kwa ukubwa tutamuona, si ndio hivyo?
Yes.
Lakini kuna watu bado still wanamchukulia as a negative msanii kama yeye ana inspire vijana wengi mtaani. Why katika hili jambo bado bichi kabisa, bado changa, angekuwepo. Though amechukua tuzo ya msanii.
Kwenye maamuzi ya kufanya kuna watu wanaweza wakasema ndio na kuna watu wasiseme ndio. Sasa ukitegemea watu wote wakuunge mkono ndio, uongo. Kwa hiyo yeye ameamua kufanya hivyo na sisi kama management tulikubali. Kwa hiyo tumeona nini anachokipambania, kuutobolesha muziki wetu wa Kitanzania nje. Kwa hiyo ukaona kuna focus kwanza aifanye ya huko, wengine hapa waendelee kwanza. Sasa huyo mtu mpaka sisi kila mtu tumwambia njoo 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 njoo, uongo. Sisi tumekuja kwenye tuzo, tuangalieni tuzo, baadaye mtatuoji mmeonaje tuzo. Naombeni ruksa.
Sawa, sawa, ila hapa la mwisho, la mwisho, la mwisho.
Tulitegemea tuone hata wasanii wale wadogo wadogo kutokea WCB, tulitegemea tumuone Zuchu, tulitegemea tumuone Lava Lava, lakini
Lava Lava Mbosso.
Hawajaomba tuzo hizi ni za kuomba kama za nje vile, lakini hawajaomba.
okay, kama mkubwa pale, kwa nini haukuchukua hiyo nafasi kuwashauri wasanii wale wadogo kuja kuomba nafasi ya kushindania tu?
Kwa hiyo hatumlaumu mtu. Tusubiri mwakani tutaomba na watapita.
Okay, sawa. Mkubwa, sorry, ili hapa. Diamond hayupo, hajaomba, lakini though amepewa tuzo ya heshima. Kwa kweli inaashiria kitu gani kwa product yako, biashara yako wewe mwenyewe?
Mimi nashukuru hata hapo serikali imesema bwana mwanetu tunakuomba endelea uko nje, kafanya hicho unachokisema, mwakani tukutane tena.
Ndio maana ikaja tuzo ya
Yes.